Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, utata umeibuka juu ya umri wa Hamisa Mobetto. Lakini vile vile Hamisa Mobetto hapa naona amejaribu kuelezea, lakini watu kuna baadhi wamemuelewa, baadhi hawamuelewi kabisa.
Kuna wengine wamepinga, Okay.
Watu wanaamini kwamba kutokana na Hamisa Mobetto kuwa na watoto wawili na kutaja miaka yake kwamba sasa hivi anakamilisha miaka 26, maana yake amezaliwa 94.
Amezaliwa 94 ya Disemba.
Disemba. Amezaliwa 94 Disemba.
Kwa maana yake ni kama vile 95.
Sasa 95 Maana yake sasa watu wanashangazwa bwana na hicho kitu kwamba Hamisa mbona ni mdogo hivyo, alafu ana watoto wawili, ni star kitambo, yani haya mafanikio ameyapatapataje ghafla hivyo, kwa muda mfupi,
Pataje kwa muda mfupi hivi, na akasoma kamaliza shule lini, kaendaendaje? Kwa watu wakipiga hesabu wasema mwezi zinakuja zinakataa.
Alafu kumbe mimi nishapima sana kama mastaa wanaongeaga ukweli, basi mastaa wengi hawajasoma.
Kama wanaongea manake haja elimu yao ni ya Ya kawaida, wamesoma lakini wameishia huku chini, hawajafika kule labda elimu ya juu kabisa, University level ya sure.
Kama wanaongea miaka yao ukweli, Elimu yao ni ya kawaida. University level.
Wengi wao wanakuwa wameishia hapa kati,
Labda hata kama ni kufika kule anafika tayari
amejiendeleza yani akiwa ameshakuwa labda ni star anafanya biashara zake, anasema ngoja nikasome.
Ngoja nikasome. Unaona, lakini wengi wako hapa. Sio kama Tanasha. Tanasha ana miaka sijui 25.
Yeah, Tanasha Donna 25.
Na ni star kitambo.
Kitambo, yani watu wameanza kumjua yani kitambo enzi hizo.
Kusoma hapo unaona university level alifika lini?
Kasoma vipi? Labda kwa sababu yeye alikuwa Ulaya, labda wamesoma wadogo, lakini bado tunabaki unakuwa na wasiwasi.
Yeah.
Huenda.
Sasa Hamisa bwana, jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na alikuwa anatimiza miaka 26. Unaona sasa, baada ya kusema hivyo na ameandika kabisa mwenyewe kwamba anatimiza miaka 26.
26.
Sasa kuna huyu hapa anasema kwamba sasa Hamisa by the way anaitwa Sharifa, anaitwa Sharifa McDonald.
Okay.
Anaitwa Sharifa McDonald. Anasema kwamba kwa hiyo Hamisa, wewe ulizaa ukiwa na umri gani?
Swali
Kama una miaka 26, ulizaa ukiwa na umri wa miaka Ulikuwa umezaa ukiwa na umri gani?
Miaka mingapi?
Hamisa Mobetto akaja akamjibu huyu mtu kukwambia kwamba Sharifa McDonald, Baby Fancy nilimzaa nikiwa na miaka 20.
Kwa manake alikuwa na miaka 20.
Majizo tayari yuko naye.
Alikuwa na majizo. Kwa manake 2000 na ngapi hiyo?
Mabinti ambao Manake alikuwa ni elfu mbili na mpaka leo ana miaka 26.
Elfu mbili na kumi 26, ya.
Manake 2014.
14 ndo akampata mtoto wa kwanza akiwa na miaka 20.
20.
Kwa hiyo 20.
Manake huyu binti huyu inaonekana kabisa alianza kuchepechepea akiwa na miaka hata 17.
Kwa manake yeye Next tukamaliza form 4 atakuwa tunaweza kupiga hivyo haraka haraka.
18 hapo. Kumaliza form 4,
Akaanza harakati za ustaa. Kwa sababu mara ashaye kushiki mambo ya umisi, Miss Kinondoni, Miss C wapi wapi huko. Sasa mwaka gani hiyo? Miss alikuwaga mshindi, alikuwa Kraus
Si ndio, harakati si ndio maana nimesema zilianzia form 4 baada ya kumaliza form 4.
Okay.
Ni miaka 17 hapo.
Harakati zikaanza.
Harakati zikaanza.
Nataka niende mjini.
Ambapo kwenye miaka 17, miaka 20. Au ule mwaka wa 19 akampata Majizo.
Okay. Akawa naye nini mara?
Watu harakati kitambo.
Basi hatari.
Baby Fancy alimzaa akiwa na miaka 20, lakini vile vile Dylan alimzaa akiwa na miaka 23.
Okay. Kutoka amempata Steve Dylan anakuwa na miaka 3.
manake
Kwa maana yake 2017
Kwa maana ametoka kwa nani? Kwa Majizo miaka 3, baada ya kumpatia kiumbe chake Diamond.
Majizo. Akana Diamond kwa sababu kuna mimba pale tatu ziliharibika, tujue, tukumbuke kuna mimba tatu pale ziliharibika za Mondi kabla hajampata huyu. Kwa maana yake kwenda 10 na huyu ni 10 na ngapi? 17. Huenda 18 pale alikuwa alibeba mimba ya Mondi, au 10 na au 10 na ngapi huko?
Yaani huyu.
Huyu ndo 17.
Huyu hapa, huyu alimzaa.
2017 yule mtoto wa Diamond.
Huyu alimzaa akiwa na, huyu alimzaa akiwa mwaka 2014.
Wa kwanza.
Baby Fans.
Wa pili.
Wa pili mwaka 2017, ya.
17. 17. Kwa zile mimba ambazo ziliharibika zile tatu maana yake ni 2016.
2016 hapo.
16 pale.
Wakaanza kusaka mtoto.
Wakaanza kusaka mtoto mwingine kutoka kwa Mondi. Akaanza harakati kitambo dada huyu.
Alafu akamwambia karibu sana kipenzi. Karibu sana.
Akajibu watu akamwambia karibu sana.
Karibu sana. Asante kwa kuuliza swali.
Uko vizuri.
Umewakilisha wengi.
Kwa sababu tunajua tena
Ile swali watu walikuwa wanatamani wajue. Kwa sababu miaka 26 anaanza kupiga haraka haraka hivi, huyu ina maana kazaa lini?
wengi.
Kwa amemjibu. Na yuko ni mwazi kwa sababu unajua wengine huwa wanachenga sana.
Yeah.
Anasema tunasherehekea si nimetimiza miaka kadhaa, hataji namba ya miaka.
So Jack.
Alisema tu miaka kadhaa kwamba hadi nikaangalie, Yesu kaangalie wapi? Eti niulize tena jamani, wanaficha miaka 60 kwa nini? Wewe ongea tu hata kama ni miaka 40. Mbona kina Zara wanataja miaka 40?
Au kana kaogopa kale kajamaa kake.
Huenda anaweza kasema labda ana miaka 65 alafu sema huyu shaenda na miaka kadhaa. Unaona? Wakati Tanasha alitaja miaka yake 25, nani alitaja miaka 29 sasa hivi.
Wema Sepetu alitaja na miaka 29. Watu wakazua gumzo.
Yaani watu wakakataa. Umeona? Wanataja tu, anataja miaka yake 40.
Zari anataja 40.
Taja tu kina hapo wametaja miaka yake 26, wewe taja hata kama ni 30. Si ni miaka yako? Wewe utabaki nani?
Kwani unatishwa na nani?
Mimi hapa nikitaja hapa ni miaka 50. Kwanza kuna watu wanaweza kukusifia, si una mwili mzuri. Miaka 38 huko hivyo. Alafu miaka 20, huyu kumbe bado mdogo. Mbona yani hivyo unasikia mtu atatoa maoni yake kulingana na jinsi anavyokuona. Taja miaka yako tu, usiogope.
Weka wazi.
Weka wazi, unamficha nani?
Kwani shilingi ngapi?
Eh?
Kwani shilingi ngapi?
Wakina Hamisa wanataja miaka yao, lakini bado watu wanakuwa na doubt. Sasa ni kweli huyu anatuambia ukweli miaka 26? Eh? Kwa kaanza harakati kitambo sana ndugu yangu.
Sasa kama demu mwanangu ana miaka 26 alafu anamiliki mandinga, nyumba kubwa.
Anamiliki gari na nyumba kubwa, alafu vijana miaka 30 mandevu mengi.
Alafu sasa hivi Lagos anakula upepo.
Sasa hivi anakula nyumba ile kubwa sana ile. Nyumba ile kajenga bonge la nyumba. Alafu na ndinga, mtoto wa miaka 26.
Alafu sasa hivi alafu yuko Lagos.
Yuko Nigeria.
Ametoka takei juzi.
Sisi miaka wanaume tumejazana ndevu tu, asubuhi unaamka na chanuo unaanza kuchana ndevu, uko busy unachana mandevu. Kwa maisha haya bana. Hii ndio level na levels. Mwanaume
Wanawake wanatupeleka kasi.
si wako moto bana. Tanasha na nyumba yake ndugu yangu. Miaka 25 mtoto yule. Wa kike huyo.
Ana gari.
Ana ndinga, ana mandinga kwa sababu
Analipa watu pale wa kiume. Analipa wanaume pale ujue.
kuna wafanyakazi ambao anawalipa.
Tunamtamani kidhaa.
Wanakaa pale wanasubiri mkwanja kutoka Tanasha. Leo hii sisi wanaume na mandevu yetu tunaamka asubuhi unatengeneza nywele, alafu unaanza kuchana na mandevu, unaanza kutoka njiani unatembea, tafuta hela ndugu yangu.
Tafuta hela.
Wanaume mtu amkeni bana. Wanawake hata kutupanda kichwani hawa. Namna gani hawa? Hamisa miaka 26 na anamiliki Tanasha anamiliki nyumba yake.
Ana duka kubwa.
Wakina Tanasha, wakina Hamisa, maduka makubwa si ya fashion.
Huyu ni Hamisa.
Na hapo sisi tunakaa
Ambaye asimamii yeye.
anafanya kazi.
Anawalipa.
Yeye yuko busy atakei kule, akitoka kutoka Lagos anaingia simu Turuki, wapi kule Dubai, akitoka Dubai ataenda Qatar. Yaani ni mtu wa bata. Sela ipo. Hatari.
Acha kabisa.
Maisha mwanangu ni hatari sana.
Au ndio ile ametumia mjini msingi kiuno.
Akatumia akili. Yaani ukiona mtu katoboa haraka haraka, unajua akatumia akili sana, yani katumia akili. Unajua kuna njia nyingi za kutokea. Kwamba sasa mimi hapa natokaje?
Sasa kana Mr.
Naanzaje?
Mabitago anakasemaga sijui nini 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 kana kasariti.
Wanakasema sana yeye. So unajua hata wanasema kwamba hadi yule mtoto wa Majizo ambaye amezaa na Majizo alikuwa rafiki yake alimzunguka hivi. Alafu Hamisa kama ameingia pale kati chimba kidevu mara moja. Ila watu wana mambo wanaongea, lakini watu sio sisi. Watu tunawakilisha kwamba bana Hamisa alikuwa na rafiki yake.
Sisi tunawakilisha. Tunawakilisha sauti za watu.
Na rafiki yake sasa mtu anaye nani yule mdada wanafanana fanana.
Alafu anafanana naye.
Sasa Hamisa akatumia mbinu sasa hapa, unajua zile stories za kwamba anajua ananipaga pesa. Yaani jana nilifika kutoka nipa 500,000, yaani bila sijamuomba. Kumbe mtu anaumia, anasema hii gap ingekuwa la kwangu ingekuwaje? Ingekuwa vipi, ingekuwa vipi? Acha nicheze nalo, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku mdada watu kama amebahatika yake na moja kwa moja straight na kumzalia. Sasa ulikuwa unakula bata, yeye mzaa akampa zawadi ya mtoto. Inakuwaje sasa?
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.